Viwanjani. Timu ya taifa ya soka humu nchini Harambee Stars inazidi kunoa makali yao katika shule ya M-Pesa Foundation ambapo wamepiga kambi huku wakijitayarisha kushiriki katika dimba la Mapinduzi Cup. Dimba hili litang'oa nanga tarehe 3 Januari nchini Zanzibar, huku Stars wakiongozwa na kocha mkuu Francis Kimanzi. Kikosi hiki cha Francis Kimanzi kwa sasa kinajumuisha jumla ya wachezaji 37 wakiwemo wachezaji wa kongwe na chipukizi. Stars pia inatumia kambi hii kama mbinu ya kuzidi kujiandalia dimba la michuano ya mataifa ya Afrika.
Kwanza ni good feeling kupatana na wale wasee mnacheza nao kwa ligi. So na hapa tumegain vitu mingi, hata kama nikirudi kwa team bado sitakuwa same. So kuna kitu nimeongeza.
We have a good squad. So I don't think tutatoka hiyo tona bila kitu. So we are going for the trophy and I hope for the best. Mungu atujalie kila kitu iwork in our favor.
I think venye sahii ni festive, mood imekuwa like some people wamekuwa like down, but tunakama poa. Yeah, so I think by the time inafika like tunataka kuanza, I think kila mtu atakuwa ready.
We have had 4 sessions. I think this is the 5th session, and we have been working so hard. And we are lucky so far. At least we have been working with double sessions with no injuries. It means that we have also to be trying to regulate the training so much to make sure at least the players move into the new training modalities without injuries.
Na Lion Warriors walinyakua taji la dimba la